Amen.
Na niko hapa nimesimama, mimi ni nabii, lakini pia serikali inaitambua kama askofu, lakini huduma yangu ndani mimi ni nabii.
And I am here standing. I am the prophet. And I'm the archbishop.
Na uaskofu sio huduma, uaskofu ni uongozi, uaskofu ni leadership, lakini unabii ni huduma.
But so I can stand as a not minister. But prophet, prophetic ministry.
Kwa hiyo nakuchallenge baba askofu, funga mdomo wako.
I'm challenging you.
Huwezi kutoa pepo, nyamaza.
You cannot cast a demon. Just you cannot deliver your people.
Huwezi kufungua watu wako, nyamaza. Huwezi kuponya watu wako, nyamaza.
You can't heal your people.
Macho yako yamefumba, una unabii, nyamaza.
Keep your eyes are lift.
Tuachie wenye kazi, tupige kazi. Acha kuongopea watu. Na mimi hapa naongea na wanangu wa kiroho, msibabaishwe.
I will come out. And I'm here speaking with your level is higher.
Level yenu nyie ni ya juu sana. Matembele ya pili hii ninayoizungumza hapa, level yenu ni ya juu sana.
The better that I'm speaking about here. Your level trouble.
Nataka nikuambie uko mahali salama.
I want to tell you that you are at the safest place.
Una baba anayejielewa, una prophet anayejielewa, una askofu anayejielewa.
You have the father who is understandable. You have a prophet and a bishop who understands himself.
Mimi sio kama wale.
I'm not like, no matter where he is, even if I don't have a television or radio, if two people come here, I can speak to them as, because I know what I am carrying.
Ni namba nyingine. Mimi hata kama sina radio, hata kama sina TV, wakija watu wawili tu hapa Mungu amenituma nao, naongea nao kama niko na watu 50,000, kwa sababu ninajua nimebeba nini, najua ninaenda wapi.
I know where I have video, a naked man on top.
Askofu, unapiga picha za uchi, uko na mwanamke juu, unamfanyia nini na mke wako yupo? Naongea na wewe askofu mwenzangu, unaonyesha picha za uchi kwenye mitandao.
I'm speaking to you, my fellow bishop, a bishop, an advocate of God.
Askofu ni wakili wa Mungu, ni wakili wa siri za Mungu. Basi fanya kisirisiri huko tusijue, mpaka watuwekea hadharani.
Just do it secretly so that we may not know. But you even put it openly.
Alafu utasema kwamba mimi Bwana ameniita, Bwana ameniita.
And you are saying, the Lord has called me, has called you to do this, has called you in the area of
Amekuita wapi? Amekuita katika eneo la ngono. Timiza wito wako wa ngono, maliza. Ikiwezekana nenda karekodi na filamu zingine za ngono.
If possible, go and record. Listen to me, children of God.
Sikiliza, yeyote anayesimama kinyume na wewe katika maombi na mfungo, mpige nje, mtupe nje, songa mbele.
Anyone that is standing against you in prayers and fasting, throw them out, cast them out, and keep moving forward.
Maneno yao ya uovu tupilia mbali.
Away, throw away their ways of deception.
Simama na Mungu sawa sawa, Mungu atakuonekania, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania.
Stand with God correctly. God shall see you through. God shall defend you. God shall fight for you.
Na leo kila adui mbele yako tunamkamata na kumtupa nje kwa jina la Yesu.
Today, every enemy before you, we are going to catch him and we are going to throw him out in Jesus.